Bidhikri awsafi almunafiqina, kwa kuzitaja sifa za wanafiki almakhazia, waliokhizika na kudhalilika. Wama lahum min aladhabi wannikal, na Allah hapa anataja kile ambacho wanafiki watakistahikia siku ya Kiyama, ambayo ni adhabu na mateso, fi darakati ljahim, katika yale mashimo ya moto wa Jahannam. Aya ambazo tulikuwa tumesimama nazo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kauli ya 138, ikiwa ni aya ya 138. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Kama tulivyosema, tabshir katika aya hii haiko katika maana ya uhakika wake. Tabshir katika aya hii imekuja katika lugha inayoitwa tahakum, na tahakumu maana yake ni jejeo, kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipizia wanafiki zile jejeo wanazozifanya kuwafanyia waumini. Wanafiki siku zote wanapotuona wanafiki, huwa wakituona tumevaa kanzu huuliza kwa lugha ya kejeli, ubwabwa wapi leo? Hao ni wanafiki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiyo anawalipizia kejeli na istihizai hizo, anamwambia mtume wake, bashiril munafiqina, wape habari njema wanafiki. Habari njema ya wanafiki ni ipi? Bi anna lahum adhaban alima, ay bi anna adhaban aliman lahum, kwamba adhabu kali yenye kuumiza imeshawathibitikia wanafiki. Kwa hivyo tamko hili la tabshir ambalo mtume ametakiwa awape habari njema wanafiki, alafu habari njema zenyewe bi anna lahum, kwamba wamethibitikiwa wanafiki hao, wamethibitikiwa na nini? Adhaban alima, wamethibitikiwa na adhabu iliyokali kiuhalisia na kiuhakika. Hiyo siyo tabshir. Kiuhalisia na kiuhakika, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulipizia sisi waumini pale wanapotamka inna haulai ladalluna, hawa wanapoteza muda wao eti wanakaa kusomeshana dini, hawa kweli wamepotea. Kwa hivyo wanaposema maneno hayo, ndiyo Mungu anawaambia basi hongereni, bi anna lakum adhabun kwa adhaban alima, kwamba nyinyi mmethibitikiwa na adhabu kali. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Ai abara ta'ala, ameeleza hapa Allah bilafudhi bashir tahakkuman bihim, kwa sababu ya kuwajejea. Akhbirhum ya Muhammad au akhbir ya Muhammadil munafiqina, wape taarifa wanafiki, biadhabi nari alim, kwa adhabu ya moto wenye kuumiza. Wameshathibitikiwa wanafiki. Na kama tulivyosoma katika aya za mwanzo za Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alitutajia makundi matatu ambayo hayo ndiyo yanayoishi katika dunia mpaka siku ya Kiyama. Kundi la kwanza Mwenyezi Mungu aliwataja waumini, Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kundi hili amelizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za mwanzo mwanzo za Suratul Baqara, lakini akaja akazungumza innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, mpaka mwisho wa aya hiyo, kwa maana hilo ni kundi la pili. Alafu akaja akasema wa minan nasi man yaqulu amanna, kuna watu wanatangaza kuwa wao ni waumini, lakini kiuhalisia sio waumini. Haya ni makundi matatu: liko kundi la imani, liko kundi la ukafiri wa moja kwa moja, na liko kundi jengine kidhahiri ni waumini, lakini ndani yao ni makafiri. Kwa hivyo tusije tukafikiri tunapowazungumza makafiri tukawazungumza na waumini tukadhani hili kundi la tatu la wanafiki kwamba katika zama zetu halipo tena. Katika zama zetu kundi hilo ndio kubwa, kundi ambalo likiwa Zanzibar linaweza likafunga na kuingia msikitini kwa wakati, lakini likivuka maji likenda hapo bara, swala zote zinaishia Chumbe, funga zote zinaishia Chumbe, dini yote inaishia Chumbe. Anapokuwa Dar es Salaam huwezi ukaamini kama huyu ndiyo yule Muislamu ambaye tunaishi naye kule Zanzibar. Sasa hao wote ni wanafiki, hao wote ni wanafiki, na wanafiki wao wenyewe wanajijua. Kwa hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia bashiril munafiqina, wabashirie wanafiki popote walipo, katika uchochoro wowote waliojificha, bi anna lahum, kwamba wao wamethibitikiwa adhaban alima, tayari imewathibitikia adhabu kali. Tayib, hivi wanafiki ni wanani? Allah anataka atufahamishe. Ziko sifa mbalimbali za wanafiki. Katika hadithi Mtume amezitaja sifa nne, akasema alamatul munafiki thalatha, katika riwaya nyingine arbaa. Lakini hapa mwenyewe subhanahu wa ta'ala anawabainisha wanafiki tuwajue, anasema alladhina, wanafiki ni wale watu ambao kwamba wanajulikana kwa sifa zao, hawajulikani kwa majina yao, wanajulikana kwa matendo yao. Alladhina ni wale watu ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, ambao wao wanawafanya makafiri auliaa, wanawafanya kuwa ndio wapenzi wao, wanawafanya ndio watu wa kushirikiana nao, wanawafanya kuwa wao ndio wanaowasikiliza kuliko ndugu yao muumini. Mtu yoyote atakayekuwa na sifa ya kuwakumbatia makafiri akawaacha waumini wenzake, awe ana mali atakuwa mnafiki, awe ana cheo atakuwa mnafiki, awe maarufu atakuwa mnafiki, vyovyote atakavyokuwa, maadamu anawaacha waumini wenzake akawakumbatia makafiri, kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala, huwa almunafiq. Anamtaja Allah. Musishughulike kwa majina ya watu, musishughulike kwa mavazi ya watu. Wanafiki kwa mavazi hatuwawezi, na Mungu mwenyewe katwambia hivyo, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, kama utawaona namna walivyoshaini haikupitia akili ukafikiria kwamba huyu ni mnafiki. Lakini hawa wanajulikana kwa sifa zao. Yattakhidhuna alkafirina awliyaa, Wanawafanya makafiri kuwa wapenzi. Min duni lmuminina, wanawaacha ndugu zao waumini, hawako tayari kushirikiana na waumini wenzi wao. Yani mtu anaweza kumkumbatia na kumpa chakula cha mchana asubuhi na jioni kafiri ambaye tu yuko katika timu yake ya Simba, akamuacha ndugu yake Muislamu anatapatapa na hali kwa sababu tu yuko katika timu ya Yanga. Huo wote ni unafiki. Anaweza mtu akenda akamtolea ushahidi Muislamu mwenzake ili tu akwame na ateseke kwa sababu tu anaamini yuko chama pinzani na chake yeye. Hao wote ni wanafiki. Muumini wa kweli huwa anampendelea muumini mwenzake lile analolipendelea dhati yake. Kwa tafsiri ya Bwana Mtume, kwa tafsiri ya Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, kwa la nafiatul jinsi, kwamba inakanushika kabisa imani kwa mtu ambaye hampendelei ndugu yake muumini lile analolipendelea yeye katika nafsi yake. La yu'minu, hawi na imani, ahadukum, mmoja wenu, hata hiyo hata ina maana ya ghaya ya ila, mpaka afikirie muumini huyo katika kiwango cha kumpendelea kheri muumini mwenziwe, hapo ndio atakuwa muumini. Lakini ikiwa muumini anakwenda kumfungisha mwenzake, ikiwa muumini anamuharibia nyumba mwenzake, ikiwa muumini anakwenda kutoa ushahidi wa uongo na kupanga, aelewe kabisa, pamoja na kwamba jina lake litakuwa linaaminiwa kuwa ni Muislamu, lakini sifa zake zitakuwa zimemtoa katika Uislamu. Alladhina, wanafiki ni wale watu ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, wanawafanya makafiri auliaa, wanawafanya kuwa ndio marafiki, wanawafanya kuwa ndio wapenzi, wanawafanya kuwa ndio washirika wenzao. Min duni lmuminina, wanafanya hivyo hali ya kuwa wanawaacha waumini ambao waumini kimsingi ndio tunaotakiwa tujenge mapenzi baina yetu. Subhanahu wa ta'ala katika kauli akiwasifu waumini anasema, Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ahu, ndio ashiddau ala alkuffari, alafu ruhamau bainahum. Waumini wafuasi wa Bwana Mtume, moja sifa yao wanaoneana hurma baina yao. Tarahum rukaan sujada, utawaona wanaswali, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa ujumla wao wote wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simahum fi wujuhihim, katika nyuso zao iko alama, katika nyuso zao waumini wa kweli kuna alama. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, kutokana na athari ya kule kuswali kwao, waumini wana nuru katika nyuso zao. Tayib, ay ulaika, hao wanafiki, humu alladhina, ni wale ambao kwamba yuwaluna alkafirina, wanawafanya marafiki makafiri, wayattakhidhunahum awana, alafu wanawafanya ndio wasaidizi. Yani kwa ufupi, wanawategemea wao, wanaamini bila ya wao hakuna usalama, bila ya wao hakuna uchumi, bila ya wao hakuna maendeleo, bila ya wao hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo ndiyo imani ya wanafiki.
Bila ya kuwategemea makafiri hatuwezi kwenda. Mtu akifika katika imani hiyo, huyo ni mnafiki na ni ndugu wa kafiri. Wayattakhidhunahum awanan wa ansara, wanawafanya ndio watetezi wao. Lima yatawahamunahu fihim min alquwa, kwa sababu akili ya wanafiki wanatuhumu kwa wale makafiri kwamba wao ndio wana nguvu, wana nguvu za kimali, wana nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za kisomi. Tuhuma zao wanajipendekeza kwa makafiri kwa kudhani kwamba hawa makafiri sifa hizo ndio zao, bila ya wao sisi hatuwezi kuishi, sisi hatuwezi kula, sisi hatuwezi kupona. Akifikia mtu katika imani hiyo, fahuwa almunafiq. Suala la riziki, suala la amani, suala la ulinzi, hivi vyote amevimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wewe ukasikia watu wakawa wanajisifu kwa amani, wallahi wa billahi, anayeleta hiyo amani ni Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya ushujaa wa taifa fulani kwamba watu wake wana askari, watu wake wana usalama, watu wake wamejipanga vizuri. Asikudanganye mtu. Anayeleta amani katika taifa lolote, amini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akiamua amani iondoke, inaondoka wakati wowote. Kwanza mwanadamu muogope akifikia uamuzi wa kukwambia mimi sikubali, fanya lolote unalotaka. Kama kuua utaua mpaka wewe muuaji, zitakuzunguka damu kichwani, akili huna tena. Ogopa sana hilo. Kwa hivyo kama amani ni ya Mwenyezi Mungu Subhana, kama ni riziki ameshatangaza Allahu huwa razzaqu, yeye ndiyo mwenye kutoa riziki, asikudanganye mtu. Lau kama ingelikuwa twategemea kutoka kwa watu, saa hizi sisi wa Afrika tushakufa. Tumetoka katika korona, tumekwenda katika Ukraini, lakini kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaturuzuku, kwa sababu anajua sisi ni viumbe wake na dhamana ya riziki kachukua yeye. Ondoa fikra na mawazo za kumtegemea mtu yoyote, hata mjomba wako akiwa anafanya kazi Marekani usimtegemee. Amua wewe mwenyewe kufanya kazi na Mungu atakusapoti na kukuunga mkono. Lima yatawahamunahu fihim, wanafiki wanajipendekeza kwa makafiri kwa sababu ya zile tuhuma walizonazo kwa makafiri. Minal quwa, wanawaona makafiri ndio wana nguvu. Wayatrukuna wilayata almu'minina, kwa hivyo basi wanaacha kuwapenda na kushikamana na kunusuriana na ndugu zao waumini. Suala Allah analileta katika istifhamu linkar, anauliza ayabtaghuna indahumul izza, hivi kule kujipendekeza kwa makafiri ndio wanajipendekeza ili wapate vyeo, wanajipendekeza wapate umaarufu, wanajipendekeza wapate utukufu? Kwa sababu kuna watu huku kwetu Afrika kama hajasifiwa na kiongozi wa Marekani, Uingereza, China, anaona hajawa kiongozi mzuri, hata kama watamsifia watu wa taifa lake. Kwa kiongozi huyu alhamdulillahi rabbil alamina, anashughulikia maslahi ya watu wake, anasusaidia, elimu imepanda, riziki alhamdulillah, ajira watoto wetu wanapata, miundombinu ya barabara alhamdulillah. Basi hata akisifiwa na wazake wa nchi yake haridhiki kama hajapata sauti ya kutoka Uingereza. Waziri mkuu wa Uingereza kamsifu rais wa Burundi, ana jambo kadha kadha, basi hapo anaona kama kasifiwa na Mungu.
Shafahamu eh? Ndiyo Mungu akatwambia kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Kuna watu wanapenda sifa, wasifiwe kwa jambo ambalo hawakufanya, lakini akisifiwa na mzungu hata kama hakufanya, basi yeye jichwa linavimba. Umefahamu? Ayabtaghuna indahumul izza, kujipendekeza kwa makafiri, wanataka utukufu na vyeo. Ay ayatulubuna bimuwalati lkufari alquwata walghalaba. Ndio utawaona watu hata ukifika wakati wa kuswali wakiwa katika jambo lao, Waislamu wanaona haya kunyanyuka. Kwa nini? Wataambiwa wadini, na wakiambiwa wadini, maana yake hata kama akitaka kugombea nafasi fulani anaogopa watu watakuja kusema ah, huyo hatufai, mdini huyo. Kwa hivyo swala inapita, lakini mtu huyo huyo akenda katika mji wa Waislamu, yeye anajifanya mswaliji, lakini ikifika katika kikao fulani, wakati wa swala umeingia, wallahi hanyanyuki kwa kuogopa ataitwa mdini. Sasa Mungu anawauliza hivyo, kuacha kutekeleza amri za Allah, kuwapembejea makafiri, ndio ayabtaghuna indahumul izza, ndio wanataka vyeo. Mungu anasema istifamu hii maana yake kama mawazo yao ni hayo, wanajidanganya. Kwa sababu gani wanajidanganya? Kulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashau. Mwenyewe Allah ndiyo mfalme wa wafalme, akiamua kumpa ufalme mtu hata anakotokea hamumjui, mutamsikia kashakaa kiti cha juu. Ukitaka kashafika, hutaki kashafika, ukiridhika yuko pale, hujaridhika yuko pale. Ndivyo inavyotokea, na katika baadhi ya nchi yanatokea hayo. Wengine walichukuliwa wanabeba madumu ya maji huko. Umefahamu eh? Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndiyo anatuambia subhana, kama watu wanajipendekeza kwa makafiri kwa lengo la kutaka ukubwa na utukufu, al-izzatu lillahi, waelewe utukufu uko kwa Allah, watu wautafute kwa Allah. Fa innal izzata lillahi jamia, utukufu wote ni milki ya Allah. Kama unataka kuwa kiongozi, shikamana na taa ya Allah. Mungu atakuchagua baada ya kukuona wewe unashikamana na amri za Allah, atasema huyu nikimpa nafasi atawasaidia wenzake kuwaelekeza kwangu. Fa innal izzata lillahi jamia, ay izzata lillahi wa liauliyaihi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri anatuambia wal maqsudu min hadha atahayiju, kilichokusudiwa hapa kuchemsha ile kututumua fikra ala talabil izzati min janibillah. Mungu anatuhimiza, Mungu anatupa hamasa kwamba kama tunataka utukufu, kama tunataka vyeo, kama tunataka madaraka, tukayatake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijipendekeze kwa makafiri na sisi tukawa makafiri tukakosa kuswali. Swala ya Ijumaa inapita, watu hawana hata habari, wanapiga kofi. Swala ya dhuhuri alasiri inapita, watu hawana hata habari, wanapiga kofi. Ziko baadhi ya nchi zinafanya hivyo. Isiwe hivyo kwa Waislamu. Tunafahamiana Waislamu eh? Waqad nazzala alaikum, Allah tabaraka wa taala anasema ili hali Allah ameteremsha juu lenu fil kitabi, ndani ya Qur'ani hii ameteremsha nini? An idha sami'tum ayati llahi, mahala popote mutakapozisikia aya za Mungu, yukufaru biha, zinakufuriwa aya za Mungu, wayustahzau biha, Na zinafanyiwa shere aya za Mungu. Mungu ameteremsha ndani ya Qur'ani amri na hukumu, anatuambia fala taqudu maahum, musikae na watu wanaozikufuru aya za Mungu, musikae na watu wanaozifanyia shere aya za Mungu. Wewe ukija ukakaa na watu ambao anaanza kwa kusema kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, maana yake umekaa mahala aya za Mungu zinafanyiwa shere. Zinafanyiwaje shere? Kul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hawa tayib, aya anazungumza Allah, waqad nazzala, ameteremsha subhanahu wa ta'ala. Na kwa kutumia kitendo nazzala, maana yake kateremsha kidogo kidogo ili watu waweze kufahamu. Waqad nazzala, ili hali Allah ameteremsha alaikum ma'ashara almu'minin fil kitabi, ndani ya Qur'ani. Ay nazzala alaikum fil Qur'ani wal khitabu, na wanaozungumzwa hapa liman adhhara al-iman, wanazungumzwa wale watu waliodhihirisha imani kwa midomo yao, min mu'minin wa munafiqin, kutokana na muumini na mnafiki. Hawa ndio wanaozungumzwa. Mnafiki anazungumzwa kwa sababu kadhihirisha imani japo kaficha ukafiri, na muumin anazungumzwa kwa sababu aya ya Qur'ani imeshuka kuelezea hivyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, an idha sami'tum, mukisikia ayati llahi, kwamba aya za Mungu yukufaru biha, zinakufuriwa, aya za Mungu zinachezewa. Na hili sio la kulitafuta Waislamu, liko wazi. Aya za Mungu zinakufuriwa, aya za Mungu zinakejeliwa, aya za Mungu zinafanyiwa istihzai. Usishangae kumuona mwana wazuoni akaitafuta aya huko, akenda akaipachika katika mnasaba, walau hauhusiani na tukio lile, lakini tu anafanya vile kwa sababu ya kuwateweza na kuwaridhisha wale waliompa lile fupa yeye. Sasa jamani, ndiyo ayabtaghuna indahumul izza. Usifikiri kama wewe umechaguliwa ni kwa sababu yule aliyekuchagua kapenda, amesalitishwa na Mwenyezi Mungu akuchague na wewe. Sawa, inawezekana katika kukuchagua pengine wewe mkorofi na yule mkorofi mwenzio, usishangilie. Umeelewa? Kwa sababu ukiona Manchester inacheza vizuri, maana yake mwalimu nzuri anachagua wachezaji wazuri, na ukiona timu mbovu, mwalimu mbovu, uwezo mdogo. Kwa maana hiyo, wakati mwingine unaweza ukahisi umechaguliwa katika nafasi fulani, lakini kumbe ulivyochaguliwa si kwa sababu ya mwema, wewe ni mbaya, kwa sababu yule mbaya mwenzio ndio aliyekuchagua. Kwa hivyo ukichaguliwa katika nafasi, hebu nenda kwanza ukamlilie Allah, ya Rabbi, hii nafasi umenipa kwa kuridhika kwamba mimi ninastahiki kukaa hapa, au umenisukumia ya Rabbi, unataka niangamie? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha, tukitaka kuiangamiza nchi au tukitaka kumuangamiza mtu, yule mtu kwanza humuongezea neema, Akawa katika nafasi, akawa anahisi uwezo wa kufanya lolote anao. Fafasaku fiha, wakafanya fisadi na fiski katika dunia kutokana na nafasi ambayo Mungu amewapa. Sio amewapa kwa sababu anawapenda, bali Mungu anataka afanye nini? Aradna alqura annuhlika, sio fafasaku fiha fahaqa alaiha alqawlu, matokeo yake ya mwisho nini? Fadammarnaha tadmira. Kwa hivyo ukipewa fupa, nenda kwanza ukalie na Allah. Ya Rabbi, imekuwaje mimi? Sio unawatangazia wakezo na watoto wako, basi tena wanangu, nyumba yetu ya ghorofa itamaliza. Sawa, itamaliza nyumba ya ghorofa, lakini unajenga motoni. Ushafahamu eh? Kuhamia hatujui utahamia lini, lakini kwa jengo hilo la wizi la nini unajenga huko, utakwenda tu. Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Allah anasema fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae. Hii ni agizo la Allah, La nahia, haram kukaa na watu wanaoikufuru Qur'ani, haram kukaa na watu wanaoifanyia istihzai Qur'ani. Fala taqudu, mahala hapo nyinyi msikae kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, maahum, pamoja na watu hao. Ondokeni hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mnaweza kurudi kuzungumza nao na mkakaa nao pamoja ikiwa wataacha yale maneno ya kuikejeli Qur'ani na kuifanyia istihzai. Lakini Qur'ani ikiwa inafanyiwa istihzai na kukufuriwa, mahala hapo Mungu anatuambia haramu kukaa. Na sisi kama Waislamu lazima tuumwe na dini yetu, lazima tuumwe na Qur'ani yetu. Umefahamu eh? Lazima tuumwe na mtume wetu. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya kama hii, anasema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna, ukiwaona watu wanazama, fi ayatina, kuzichezea na kuzifanyia kejeli aya zetu, fa'aridhu anhum, hao watu wapuuze, kamba linao watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi. Unaweza ukarudi kukaa nao watakapobadilisha maelezo, wakawa wanazungumza maelezo mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa kwa kipindi fulani aya za Mungu zinakufuriwa, lakini sheitani akakusahaulisha kwamba Mungu amekutaka hapa usikae, ukaendelea kukaa dakika 10, 15, fala taqudu ba'da dhikra, ukija ukakumbuka tu usiendelee kukaa, usiseme nilishakaa tena toka mwanzo. Kama ulisahaulishwa na sheitani ukakaa mahala hapo, ukija kukumbuka basi unawajibika uinuke mahala hapo, usije ukakaa. Baada dhikra maa alqaumi dhalimin, usikae baada ya kukumbuka na watu madhalim. Umefahamu? Wakati mwingine watu huwa wanawakimbia watu wengine wanaokufuru, anayemtambua Mungu asiwepo hapa. Ilikuwa kama wale ndege wanaojenga katika mnazi, wale katika makuti, umefahamu? Ilipoanguka tu kauli hiyo ngo, watu walinyanyuka bwana, kwa hapa. Umefahamu? Ziko nchi yanatokea mambo kama hayo. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie kuzungumza maneno mengine. Ay la tajlisu ma'a alkafirina alladhina yastahzi'una biayati llahi hatta yatahaddathu bihadithin akhar, mpaka wazungumze maneno mengine. Wayatruku alkhawdha fi alquran, waache kuizungumza vibaya na kuifanyia kejeli Qur'ani. Lazima tuumwe na Qur'ani yetu.
Lazima tuilinde na tuipiganie Qur'ani yetu, asije mtu akatuchezea katika Qur'ani yetu. Utu wetu, heshima yetu, dini yetu, thamani yetu iko katika Qur'ani yetu. Na ndio maana makafiri wanatufanyia hivi, wanatufanyia hivi ili tuiache Qur'ani yetu, kwa sababu wanajua yale yao tutayapokea kwa urahisi kama tutaisahau Qur'ani yetu. Tunakwenda pamoja. Innakum, hakika yenu, si waumini nyie. Innakum, hakika yenu, idhan, kama hamkuondoka katika hivyo vikao vinavyofanyiwa kejeli Qur'ani, mithlahum, na nyie mnakuwa na mfano wa watu hao. Kama ni wanafiki, na nyie mnakuwa wanafiki. Kama wale ni makafiri, na nyie mnakuwa makafiri. Ndio maana Mungu akatutaka tuondoke mara moja. Shafahamu? Huwezi kusema manake mimi hapa nimekaa tu, mimi hapa nimekaa tu. Hapana, Mungu anasema idhan, kama mtaendelea kubaki mahala ambapo Mwenyezi Mungu Qur'ani yake inadhalilishwa, inakejeliwa, inachezewa, innakum idhan mithluhum, na nyinyi mnakuwa makafiri kama wao. Mtabaki na majina yenu, utakwenda na SHK SAHRAN, utarudi na SHK SAHRAN, lakini hutorudi na dini uliokwenda nayo kwenda kukaa katika kikazi ambacho Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa kejeli na istihzai. Hata sio Qur'ani tu, mtume wa Mwenyezi Mungu anafanyiwa kejeli, anadhalilishwa mtume wa Allah. Wewe ukenda ukakaa hapo,